Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Right, karibu sana kwenye Right to Know. Jina langu ni Mani Msafu Wednesday May and I'm here kudropishia zile story mob zote ambazo zinakuwa zina headline kila kona. Lakini story ya kwanza kabisa ni kutokea Unyamwezini, inazungumzia kibongobongo na kunaisha na V Money, V Mapesa. Speaking of Vanessa Mdee, au sio? Ame headline sana mara baada ya kufollow back na msanii mkubwa sana hapa duniani. Speaking of Chris Breezy, Chris Brown, au sio? So amemfollow back katika IG yake na nene. So mimi na wewe hatutambui kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini tukiangalia nyuma pazia, V Money ni ana zaidi kama ya followers milioni 4 hivi na pointi 9. Lakini pia tukimwangalia Chris Breezy, Chris Brown ana followers kama milioni 55, au sio? So sio kitu kidogo kukufollow Chris Brown, kwa sababu lazima aangalie mbanga gani ambazo unazifanya, ni vitu gani ambavyo unakuwa unavipost, au sio? Ndio maana anakuwa anakufollow, au sio? So big shout sana kwa V Money. Lakini pia back in the days katika IG yake pia alitukumbusha kuwa mtu mkubwa ambaye alishai kumfollow ni kuhusiana na Barack Obama. Huyu ni alikuwaga ni rais wa United States of America na tunatambua kuwa alikuwa ni rais wa 45, au sio? Alishai kumfollow back kupitia Twitter yake, au sio? Lakini ni kitu kizuri amekifanya, au sio? Maana tukimwangalia nyuma pazia ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Vanessa Mdee wameshamfollow back watu wakubwa sana na nini, umeona? Lakini pia story ambayo ina headline sana ni kuhusiana na Instagram. Sasa hivi wameamua kuupdate sasa hivi application ambayo ina uwezo wa kufuta zile comment chafu, comment za matusi au comment zile ambazo zinaweza zikawa za kejeli. Kwa wewe ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Live Africa Media YouTube channel, kama una mbanga fulani hivi unasubiri labda mtu wa posti uanze kuposti zile mambo zako ambazo ni kinyume na sheria, sasa hivi hizo mambo hamna, au si? Instagram sasa hivi wameamua kuiboresha na kutupa hiyo application uwezo wa kufuta hizo mambo chafu chafu na nini. Lakini pia tukiangalia pia hata WhatsApp pia waliboresha kwa kuamua pia kufuta hizi mambo ambazo hazihitajiki na nini. So kama mtu amekosea kuandika au labda mtu pengine typing error hizi hapa nazungumzia, au pia mtu kaweka lugha matusi, pia una uwezo wa kuzifuta hizo hapo mambo, inakuwa ni kama deleted all, umeona? Lakini story ya mwisho kabisa ni kuhusiana na kampuni ya Microsoft. Sasa hivi imeamua kuondoa kabisa neno siri au neno password, umeona, katika mfumo mzima wa Windows 10, au sio? So unaweza ukatumia bila ya password na nini na ukafanya mbanga zako zote, au sio? For more details unaweza kanicheck me kupitia Wednesday DMI, pia unaweza ukatohala kupitia YouTube channel at Live Africa Media. Share, comment pamoja na subscribe ili wa kwanza kabisa kupata info zote ambazo zina headline kila kona. This is Right to Know, man. Aye.